Mwokozi Yesu anipendaye, aliacha utukufu wa mbinguni, kazaliwa akafa kama maskini, na leo hii aja kama mfalme.
God sent Jonah to Nineveh, but Jonah disobeyed. God sent Jonah to Nineveh, but Jonah disobeyed. Was a prophet of God, but why did Jonah go? Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Fish swallowed Jonah in the belly, but still he prayed. Fish swallowed Jonah in the belly, but still he prayed. We also need to pray to overcome temptations. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Nineveh was forgiven when they cried to the Lord. Nineveh was forgiven when they cried to the Lord. Let's cry to the Lord, He will forgive us. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray. Pray, pray, brother, sister, pray. Our God is merciful forever. Pray, always pray.
Hi kids, this is Obed Afwamba here. I'm here to encourage you with some exciting stories about life. I know you're going through a hard time.
And I'm here to encourage you. I'm going to tell you stories that will encourage you not to give up in life and push hard and achieve your goals. There was once this beautiful museum, and inside the museum, there was a very beautiful marble statue that people will go inside and view and even take pictures with it. So one day, when the museum had been closed, a marble tile decided to ask the marble statue a question. So the marble tile asked, "Why am I a tile and you a statue?" And the statue replied, "Don't you remember when the sculptor was cutting you, you told him to stop? On my side, I endured all the cut, all the hammering, all the grinding, and that's why I am a statue and you are a tile." Okay, the moral lesson of this story is life will throw difficult things at you. Life will throw troublesome things at you. At times you're going to feel that you're almost giving up. I want you guys to be like the marble tile who never gave up. You need to go through all those troubles that you're going through, or all the hardship that you're going through. It is the hardship that are actually making you into a responsible person that you're going to be in future. So our sculpture in life, our sculpture as human beings is life. So life will never only throw good stuff at you. Life will always throw good and bad stuff at you. But whenever you're going through hard times, you need to ask yourself, what are the lessons that I need to learn from whatever life is throwing at me? What are the lessons? These lessons are the ones that build our characters and make us who we want to be in future. So if you want to be a beautiful sculpture that people will end up taking photos with, you need to endure all the cut, all the hammering, all the grinding that the sculpture is doing at you. Never give up in between, because if you give up in between, you'll end up being like a tile that most people will just step on and never get notice of. So my encouragement today is endure all the hardship that life throws at you so that you turn out to be a very beautiful marble sculpture that can one be placed in a beautiful museum and people see and admire. Okay, bye kids for now. Let's meet next time for some more exciting, encouraging stories. I want to just urge you not to give up in life. Have hope, have faith, and push hard so that you achieve and be the person that you want to be in future. Bye-bye.
Dust to dust, ashes to ashes. Those were the words by the time we were burying ashes. Ashes for the body. My friend's body, my fellow student's body, the hope and the future investments of many parents, as remains of their children, were being dropped into a mass grave. Mama iwe, aiwe akenda. Mama iwe, aiwe akenda. Mama iwe, aiwe akenda.
All the remains are rickets.
Mama iwe,
Voices, the voices, voices of sorrow, voices of pain. They were crying, crying for mercy, crying for help.
Uwi tunachomeka, uwi tunachomeka, uwi tusaidie, uwi tusaidie.
They're still after me. The spirit of those students. I can still see the flames. When I sleep, nightmares. When I breathe, smoke. When I close my eyes, flames. Flames destroying non-living things, destroying buildings within the school compound.
Ombi moja, Bwana rudi utuchukue, kwani hapa tunakoishi Kumejaa na shida tele. Kwangu mimi nina ombi moja, Bwana rudi utuchukue, kwani hapa tunakoishi kumejaa na shida tele. That was the time my friend Blessings died. But I'm not alone, for cases has become my friend. From one court to another, seeing different types of judges from different corners of the world. Depression has become my shadow, and regret has become my second name.
I never knew the building herself. I can feel the school dormitory soul is not at peace. Those blood, blood of poor, poor innocent souls burning inside that dormitory.
Inside that dormitory. That dormitory.
Who am I now to blame? Is it the factory that made the matchbox?
No! That boda boda man was ready to go for petrol without having a second thought.
Flames all over.
Blame!
As the flames were getting huge.
Why was I present in this demonic action? Her blood is still haunting me.
Nimekukimbilia ewe Bwana Yesu wangu na ngome yangu. Nimekukimbilia ewe Bwana Yesu wangu na ngome yangu. Bwana, Bwana Yesu nipe uvumilivu. Bwana, Bwana Yesu nipe uvumilivu.
Going back home with nothing. Tears of my mother, this single parent mother, who had to do the odd and unwanted jobs to pay my school fees. I have nowhere to hide my face. Fear, pain, ruthlessly biting my skin.
My God, the Almighty, forgive me. My eyes are now open, and I know the past is gone. But I have no job to secure because my future is doomed and my name is on criminal records.
Violence.
Violence.
Violence will never solve anything, but dialogue will always be best.
Dedicated to
students who are burning schools.
Narrated by
the Tasia Cornerstone Academy.
Directed by
Frank Kobe.
Thank you.
Ninamjua nimwaminie, tena najua aweza yote. Siachi niliahidi, sitamwacha kamwe.
Sijui kwa nini Mungu kwangu ajidhihirisha.
Mtazamaji mpendwa na msikilizaji tunaye kuenzi, hujambo? Leo hii ni siku ya tano ya mkutano wetu wa Injili. Imekuwa sasa ni siku tano za mibaraka, na ikiwemo leo Jumatano tarehe 22 Disemba mwaka huu unaoisha wa 2021, kutoka hapa kwa runinga inayoleta mwanga kwa jamii, runinga ya Hope Channel Kenya, tunasema karibu. Ningependa nianze kwa kuwaletea salamu kutoka pande mbalimbali za wote wanaotusikia, wanaotutazama. Nina mtu wa kwanza kutuma salamu zake ni familia ya Julius na Elizabeth Ratemo wakiwa kule Nakuru, pahali palipo na jina la mshangao. Pahali pao panaitwa Naishi. Hivyo mzee Julius atasema mimi ninaishi Naishi Nakuru. Kweli jina la mtaa ule ni Naishi. Kanisa lao wanaotuandikia linaitwa Muridishwa SDA Church. Tunashukuru kwa ujumbe wenu. Pia tunapewa salamu kutoka kule Kericho Litein. Tuna familia ya mzee Alex na bibi yake Lily Sigei wanahudhuria kanisa la AIC Elite Litein Kericho. Tunashukuru ya kwamba hata nanyi mnajiunga nasi. Na hivyo mtazamaji mpendwa, tungependa kuanza kipindi chetu cha leo. Tunaanza kwa neno la shukrani kwa walimu wa watoto wale wametufundisha katika kipindi ambacho kimetutangulia. Tunashukuru ya kwamba watoto wetu wanaendelea kubarikiwa. Na wewe ukiwa pale nyumbani, wewe mtazamaji na msikilizaji, leo hii tuna vipindi vingine motomoto ambavyo vinakuja kwetu siku ya leo. Tungependa kuanza kipindi chetu kwa kusikia nyimbo mbili tamu zinazomtukuza Mungu. Nyimbo hizi zinaletwa kwetu na dada yetu Maureen Ademba. Na hivyo kabla dada yetu Maureen hajasimama, hebu tuwafahamishe ni nani wanaowaongoza siku ya leo. Nikiwa hapa mbele, jina langu ni mchungaji Ernest Ireri, na mtazamaji na msikilizaji wangu anayetuletea lugha ya ishara leo hii ni kijana rafiki yetu sana. Jina lake ni Philip Omondi. Niliwaambia jina la mtaa, anaitwa Omosh. Hivyo dada Maureen, karibu.
Nashukuru kwa milima, nashukuru kwa mabonde, nashukuru kwa kibunga ulonipitisha. Pasipo shida maishani, singejua suluhisho li wapi. Ni kwa imani nimepata faraja. Nashukuru kwa milima, nashukuru kwa mabonde, nashukuru kwa kibunga ulonipitisha. Pasipo shida maishani, singejua suluhisho li wapi. Ni kwa imani nimepata faraja. Shidani, safarini, nimejifunza kumtumaini Yesu mkombozi wetu. Njiani, mwanga wake umenifunza kutegemea neno lake. Nalijua chozi na huzuni, nalo swali mengi juu ya kesho. Kuna wakati sikutambua jema au baya, lakini kwa mambo yote Baba kanipa tumaini. Mapito haya ni ya kuniweka imara. Shidani, safarini, nimejifunza kumtumaini Yesu mkombozi wetu. Njiani, mwanga wake Shidani, safarini, nimejifunza kumtumaini Yesu mkombozi wetu. Njiani, mwanga wake umenifunza kulitegemea neno lake. Umenifunza kulitegemea neno lake. Umenifunza kulitegemea neno lake. Je, umeliita jina langu kwa imani na sikukujibu? Je, umelilia jina langu kwa imani na sikutokea? Mbona siachi sumbufu la moyoni miguuni pangu? Ni Mungu wako na nitarejesha. Je, umeliita jina langu kwa imani na sikukujibu? Je, umelilia jina langu kwa imani na sikutokea? Mbona siachi sumbufu la moyoni miguuni pangu? Ni Mungu wako na nitarejesha. Najua umelia sana Baba, kazini mwako hamna nafasi, wasiwasi mwingi moyoni, mimi ni Mungu wako. Pengine umechoka sana mama, nyumbani mwako hauna raha, machozi yako nimekwisha futa, mimi ni Mungu wako. Rejesha.
Asanti mtazamaji mpendwa na hata wewe msikilizaji wetu kwa kuendelea kujiunga nasi. Tunafurahi ya kuwa vipindi hivi vinabariki moyo wako. Hivyo sasa tunataka kuenda kwa kipengele kingine, kipengele cha familia. Kipengele hiki kitaletwa kwetu na mchungaji Musa Mitekaro akiendeleza fundisho alilokuwa nalo hapo jana, na tunashukuru ya kwamba Mungu anaendelea kumtumia. Lakini kabla mchungaji hajasimama, tungependa tuwafahamishe mambo mawili matatu kuhusu kipindi hiki. Kipindi hiki chetu ambacho ni kipindi cha Injili unaweza kukipata hata baada ya mahubiri haya. Tunaarifiwa ukitaka kutazama zaidi kile kimekuwa kikiendelea, fundisho fulani au kushika vyema, unaweza lirudia ukaenda kulitazama katika mitandao ya kijamii. Naambiwa unaweza enda YouTube, andika pale Hope Channel Kenya utapata. Kisha pia unaweza enda kwa Facebook, andika pale Hope Channel Kenya na utaona msururu wa vipindi vyetu. Wale pia ambao wanatumia runinga zao, kama unatumia decoder ya Star Times, tuko katika channel number 26. Wale wanaotumia Zuku, tuko katika channel 892, channel ya 892. Na pia ukiwa na decoder nyingine yoyote ambayo inapata Signet, unaweza tupata pale na tutashukuru tukijua ni vipi unavyoendelea. Ukitaka kuwasiliana nasi zaidi ya nambari ya rununu ambayo unaiona hapo katika runinga yako, pia unaweza tupata kwa Twitter. Kwa Twitter unaandika @hope_Kenya na utatupata pale, tutaweza kuwasiliana pamoja. Hivyo najua uko gangari, tuendelee na kipindi chetu. So Mchungaji Musa anaposimama kutupa fundisho la familia, tungependa tumkaribishe Bwana Alfred Babu aweze kumkaribisha kwa ombi. Bwana Alfred Babu, karibu.
Ndugu Mpendwa, karibu mahali popote ulipo kutoka sehemu zote nne za dunia unapotazama na kusikia kipindi hiki. Tunashukuru Mungu kwa minajili yako, kwa vile bila wewe kipindi hiki hakitakuwa na manufaa yale ambayo yametarajiwa. Tunawakaribisha nyote tunapoanza kipindi hiki, na kabla ya kuanza kipindi ningependa tufumbe macho popote tulipo ili tupate ombi. Mungu wetu na Baba wetu uishiye milele, tunakushukuru kwa neema yako na fadhili zako za dhati. Tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetukirimia kwa minajili ya kusikia neno lako kupitia kwa mchungaji Musa. Tunachoomba ni kwamba upate kudumu katika nyoo zetu na nyoyo na roho ya mchungaji. Anapoanza kipindi hiki, umtumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimike juu yetu sote, maana hili ndilo ombi letu kupitia kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Karibuni tena katika vipindi vyetu vya familia. Wazo letu kuu ni wokovu wa familia. Wokovu wa familia ndilo wazo letu kuu, na somo letu linasema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Ndilo fundisho letu kwa wakati huu. Tuombe. Baba, tunakushukuru. Karibu uwe pamoja nasi tunapojifunza neno lako. Familia ni ya muhimu kuliko kitu chochote hapa duniani. Tunatamani tukutumikie wewe. Tunatamani tukuabudu wewe katika nyumba zetu. Tunatamani wewe ndiwe uwe msingi imara wa nyumba zetu. Njoo uzungumze nasi kupitia neno lako katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Leo hii tunaishi katika dunia ambayo usipofanya kazi, ni kweli unaweza usile. Kwa hiyo tunafanya kazi sana. Ninazungumza tunafanya kazi kwa namna hii. Unaweza ukakuta mama anafanya kazi Kampala, baba anafanya kazi Nairobi, kusudi mpate fedha za kukidhi familia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa bidii. Wakati mwingine wote tunafanya kazi pamoja Kinshasa. Nawapa mifano tu. Mama anaondoka saa 11, anarudi saa 5 usiku, yuko kazini. Baba anaondoka saa 1 au saa 12, anarudi saa 1. Nyumbani kuna watoto. Watoto wanaamuka, wanaandaliwa na mfanyakazi, wanaenda shuleni. Hawaoni wazazi wao. Wakirudi wazazi hawapo. Au baba anafanya Addis Ababa Ethiopia, mama yuko Dar es Salaam. Hawaoni watoto wao, hawajui kinachoendelea nyumbani, lakini wote wanashughulika ili kupata mahitaji ya familia. Ni kweli, huwezi ukakaa tu maisha yakaenda kama unavyoyataka. Huwezi ukakaa kitandani ukajifunika blanketi tu ukasema maisha yatakuwa mazuri. Lazima kufanya kazi. Lakini hiki kizazi tumejikuta tunafanya kazi sana sana na kisha tunasahau familia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tumejikuta tunafanya kazi kiasi kwamba tumemsahau Mungu. Fikiria, unafanya kazi kwenye machimbo ya madini, unaondoka, unakaa huko ardhini wiki nzima, wiki mbili. Unaporudi nyumbani huna hata muda wa kuomba. Hata kama mama atasema ni muda wa kuomba, watoto watakuja hapo, matokeo yake utasinzia hapo ukiwa umekaa kwenye kiti. Matokeo yake utalala bila kuomba na wanafamilia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nataka tusome Yoshua sura ya 24 na fungu la 14 na 15 kama fungu letu kuu, kama fungu letu la tafakari. Yoshua sura ya 24 na fungu la 14, neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana, mukamtumikie kwa unyofu na moyo wa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mukamtumikie yeye Bwana. Fungu la 15 ambalo napenda, ninyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua amefika mahali anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu sikilizeni, unaweza usielewe hili fungu. Yoshua alikuwa ni nani? Kwanza, jina Yoshua lina maana Mungu ni mkombozi wangu. God Yahweh is my deliverance. Ni mkombozi wangu. Na waona wazazi wakimuita mtoto kwamba yani jina lako wewe Mungu ni mkombozi wangu. Na Yoshua anaishi sawasawa na jina alilopewa na wazazi. Nisikilize. Yoshua alikuwa ni mtu wa namna gani? Inawezekana wewe ukasema mimi na shughuli nyingi kweli, ndio sababu nashindwa kwenda kanisani, ndio sababu nashindwa kuomba nyumbani na kuwa nimechoka. Unashughulikia maisha kuliko kumshughulikia Mungu. Unatafuta pesa, unasahau kwamba una familia nyumbani. Na ukifika kwenye familia hakuna atmosphere, hali inayoonyesha kwamba hii ni familia ya kiroho. Unatumika sana. Yoshua alitumika zaidi yako. Moja, Yoshua alikuwa jemedari wa vita. Alikuwa mkuu wa majeshi. Alikuwa mpiganaji hodari. Kwa hiyo Yoshua, unaweza ukapata picha hapo. Alikuwa ni mtu ambaye anaongoza vita, anaenda kupigana kila wakati, yuko msituni kila wakati anapambana na maadui, anaongoza wanajeshi. Je, unadhani alikuwa hachoki? Oh no, hujanielewa. Kiongozi wa majeshi ambaye yuko vitani kila wakati, mstari wa mbele, alikuwa busy sana. Acha hilo. Joshua wakiingia Kanani alishughulika sana sana na kuteka nchi ya Kanani, wakipigana na makabila mbalimbali. Oh, ni kweli uko busy kuliko Yoshua? La hasha. Yoshua alikuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli. Kumbuka, Musa alipofariki tu, Yoshua alichukua uongozi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye muda mwingi anautumia katika kuongoza watu, katika kuongoza wana wa Israeli. Unaweza ukashangaa anapata wapi muda wa kukaa na watoto na mke wake? Tatu, Yoshua alikuwa mwanafamilia. Yoshua alikuwa na familia. Kwa maana Biblia imesema, Yoshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa lugha nyingine alisema, mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Kama hana familia atasemaje kwamba mimi na nyumba yangu na familia yangu tutamtumikia Bwana? Alikuwa mwanafamilia. Kwa hiyo moja, tumeona alikuwa jemedari wa vita. Pili, tumeona alikuwa kiongozi wa Israeli. Tatu, alikuwa mwanafamilia. Lakini nalotaka kuambia, pamoja na kwamba alikuwa so busy, alishughulika na mambo ya jeshini, alishughulika na mambo ya uongozi wa wana wa Israeli, bado akapata nafasi ya kukaa na familia yake. Oh no. Mbona wengine akisha kupata cheo tu, akipata cheo tu anamwacha na Mungu. Labda hamjaona hilo, yapo. Mtu alikuwa anampenda Mungu, kila siku alikuwa anawahi kanisani, kila siku alikuwa akifika nyumbani anaita wanafamilia tuombe, wanaimba nyimbo, wanaomba. Lakini akisha kupandishwa cheo tu anasema niko busy. Anashughulikia kazi kwa bidii kuliko kumtumikia Mungu katika familia. Nazungumza katika familia, hata kanisani. Na sio serikalini tu, hata kanisani tumeona mtu anatumika sana kwa sababu amewekwa mahali fulani. Ule muda wa kutumika na familia unakosekana. Familia inakuhitaji. Familia ndiyo namba moja. Vile unavyotumika navyo, iwe ni kazi, iwe ni kutafuta pesa, ndio lazima utafute pesa, lazima ushughulike. Hiyo ni namba mbili. Namba moja ni familia. Unaweza ukafanya maamuzi kama wewe ya kujitoa kwa Mungu na kutumika kwa ajili ya Mungu. Hapa sizungumzi kwamba wote muwe wachungaji, mtumike katika uchungaji. Nazungumza kutumika katika familia yako, kujitoa kikamilifu, kuwa na maombi ya familia, nyimbo katika familia, kusoma neno la Mungu katika familia. Hivyo unakuwa unatumika na familia yako. Kazi isikufanye umsahau Mungu. Lakini Yoshua yeye anasema, mimi pamoja na kwamba niko busy kiasi hiki chote, nimebeba matatizo yote ya Israeli, wakati huo mimi ni mpiganaji, namba moja ni Mungu katika familia yangu. Ni Mungu katika familia yangu. Lakini kinachonishangaza kidogo ni hiki hapa. Anafanya maamuzi kama yeye kwa ajili ya familia. Sasa unaweza ukawafanyia maamuzi wanafamilia? Si wewe ni wewe. Yoshua alikuwa ni yeye, angesema mimi nitamtumikia Mungu, lakini anasema pamoja na familia. Hiyo inaonyesha uongozi na ukuhani katika familia. Alikuwa ni kuhani na kiongozi wa familia. Si hivyo tu, inaonyesha jinsi ambavyo Yoshua alikuwa anampenda Mungu. Lakini tatu, inaonyesha jinsi Yoshua alivyokuwa na mvuto na mvuto mkubwa katika familia. Nisikilize, alikuwa na mvuto mkubwa hivi, influence in the family. Uamuzi wa Yoshua ulikuwa ni uamuzi wa familia. Alijua kwamba nitakaloliamua jema katika familia, wanafamilia nao wataliamua. Kama huna mvuto wa kiroho ndani ya nyumba, baba, unaishi maisha ambayo hata watoto hawajifunzi chochote. Mama, unaishi maisha ambayo watoto hawajifunzi chochote. Huna mvuto hapo nyumbani wa kiroho nyumbani. Kisha watoto unawaambia tunataka tumtumikie Mungu, wanakuangalia. Au unasema hebu tuombe, tusome neno la Mungu, wanakuangalia wanasema baba amekuja amelewa, baba anavuta sigara, baba anaishi maisha haya, anatuambia nini? Unadhani watakufuata? Utasimama mahali useme mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana? La hasha. Kwa lugha nyingine ninayoizungumza ni hivi: wewe mama, wewe baba, mvuto wako vile watoto wanavyokuelewa, vile ambavyo watoto, mke anakuangalia wewe baba, ni somo kubwa sana. Utakachokisema watakusikiliza kwa sababu wanaona hata wewe unaishi hivyo hivyo. Lakini huwezi ukawaambia mambo ya kiroho wakati huo wewe hutendi. Mfano, uwaambie kwamba nendeni kanisani, wakati huo wewe huendi. Unawapa mfano gani katika familia? Lazima na wewe mama, wewe baba, uende kanisani, uonyeshe mvuto wa kiroho, ndipo ukiwaambia watoto nao watasema ndio, baba anafanya hivi, mama anafanya hivi, na sisi tufanye. Kwa hiyo mvuto wako wa kiroho unaweza utasaidia watoto wako. Na iwapo mvuto wako sio mzuri, utasababisha hata watoto, utasababisha hata mke, utasababisha hata mume atange mbali na Mungu, kwa sababu akikuangalia hakuna anachojifunza kwako. Neno la Mungu linasema kwamba Yoshua alijawa na roho ya hekima. Ndivyo neno la Mungu linasema. Ukisoma maisha ya Yoshua, neno la Mungu linasema alijawa na roho ya hekima. Alikuwa na hekima sana. Sio hekima ya kawaida tu, hekima ya kumpenda Mungu. Ukimpata kiongozi kama Yoshua, nchi itabarikiwa. Ukimpata kiongozi kama Yoshua, nyumba itabarikiwa. Yoshua alipokuwa amezeeka sana, wana wa Israeli wameingia Kanaani, kila kitu kiko vizuri. Nilikuwa nikisoma Biblia yangu, Yoshua akasema, hebu niwakumbushe wana wa Israeli. Fungueni pamoja nami katika kitabu cha Yoshua sura ya 24. Sorry, tusome fungu la 20, sura ya 23 na fungu la 3. Ninyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wenu amewatendea mataifa haya yote kwa ajili yenu, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Angalia, alikuwa anawakumbusha kwamba msimsahau Mungu. Mungu ndiye aliyewapigania. Mmeona mataifa yalivyofanywa na Mungu kwa ajili yenu. Hebu katika nyumba zetu wakumbushe wanafamilia jinsi Mungu alivyowatendea, jinsi Mungu alivyopigana kwa ajili ya wanafamilia, Mungu alivyopigana kwa ajili ya baba, Mungu alivyopigana kwa ajili ya mama, Mungu alivyopigana kwa ajili ya watoto. Zungumzeni juu ya miujiza ambayo Mungu amewafanyia katika familia. Yoshua akawakumbusha wana wa Israeli jinsi Mungu alivyowapigania. Pia nataka tusome Yoshua sura ile ya 24 na fungu la 18. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yenu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Alikuwa anawakumbusha kwamba Mungu amepambana kwa ajili yenu. Mungu ndiye aliyewapigania. Natamani katika nyumba zetu mkikaa pamoja, muwe na muda wa kusimulia makuu ya Mungu. Mungu alivyowapigania, mtoto alivyozaliwa kwa shida na leo hii ni kijana, baba alivyokosa kazi mkaomba, Mungu akajibu maombi, baba ana kazi. Jinsi watoto wanavyosoma na Mungu alivyofanya miujiza ya familia. Hebu Mungu aonekane katika familia zetu. Usiwe too busy katika biashara zako, usiwe too busy katika ofisi yako ukamsahau Mungu. Ndiyo, nimewaambieni kutoka mwanzo, lazima tufanye kazi ili tuweze kuishi. Lazima ufanye kazi, lakini Mungu awe namba moja. Mwisho, kumbuka Mungu yuko tayari kukupigania. Mungu yuko tayari kutenda miujiza katika nyumba yako iwapo utasimama imara. Nyumba yako iwe nyumba ya maombi. Nyumba yako iwe nyumba ambayo inamtegemea Mungu. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa mfano huu wa Yoshua. Yoshua alikuwa jemedari wa vita. Yoshua alikuwa kiongozi wa Israeli. Yoshua alikuwa na familia, lakini bado akajitoa akasema, mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu roho hiyo iwe ndani ya wanafamilia, iwe ndani yako na ndani yangu. Asante Yesu kwa fundisho hili, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Mtazamaji mpendwa, msikilizaji wetu, natumai kipindi hicho cha familia kimekupendeza. Kipindi hicho kimekubariki na kimekusogeza karibu na mpenzi wako hata zaidi. Nashukuru Mchungaji Musa Mitekaro kwa kutupa fundisho hilo. Ubarikiwe sana popote ulipo. Na hivi sasa, mtazamaji mpendwa, tungependa kuingia sasa katika kilele cha kipindi chetu cha leo. Kipengele tunachoingia sasa ni cha kusikia neno la Mungu likiletwa kwetu na mgeni mkuu wa mahubiri haya, Mchungaji Magulilo Mwakalonge. Leo hii atakuwa anazungumza nasi kwa mada nyeti zaidi inayosema mahakama ya mbinguni. Sijui kama wewe siku moja uliwahi shikwa ukiwa umevunja sheria na ukasimama mbele hakimu, moyo wako ulisikia namna gani? Sasa hivi taswira hiyo italetwa kwetu kwa mahubiri haya yakiwa na mada ya mahakama ya mbinguni. Mimi ninajiandaa nisikilize fundisho hilo. Lakini kabla mchungaji hajakuja, ningependa pia nikuarifu hivi. Wewe na mimi, wale tulio na simu rununu, simu za rununu, wale walio na vidude kama hivi vya tablet au iPad, wale walio na runinga za kisasa zinaitwa ukipenda zaidi Smart TV, unaweza enda pale na uweze kuweka app inayoitwa Hope Channel. Inamaanisha ukitembea safarini, ukiwa kwa gari, ukiwa nyumbani, sio lazima uwe na antennae au aerial ya TV, bado unaweza tupata vizuri popote pale ulipo, ukiwa na simu, ukiwa na tablet hii au iPad, ukiwa na Smart TV. Mungu anafungua njia ya kwamba sote tunaweza sikia habari njema ya wokovu popote pale tulipo. Tunashukuru mafundi wa Hope Channel ambao walituwezesha kufika pale. Na hivyo sasa, ili tuweze kusikia mahubiri haya ambayo yanakuja kwetu yakiwa na mada ya Mahakama ya Mbinguni, tungependa tukaribishe mchungaji kwa wimbo mmoja mtamu ambao wimbo huu utaletwa kwetu na dada yetu Maureen Ademba. Maureen akimaliza, mchungaji Arfaxad Kiurire atajiunga nasi, ataweza kumkaribisha mnenaji wa zamu kwa njia ya kipekee. Pia mchungaji Alfaxad Kiurire ataweza kutuongoza kwa ombi litakalomleta mchungaji. Hivyo dada yetu Ademba, karibu.
Leo hii nataka kuambia walimwengu yale Bwana amenitendea. Nilifikiri nimepoteza yote, kwangu mchana ukawa giza. Machozi alikuwa ni rafiki yangu, muda mwingi nililia, nikajiuliza kwa nini Bwana ameyaruhusu haya. Machozi alikuwa ni rafiki yangu, muda mwingi nililia, nikajiuliza kwa nini Bwana ameyaruhusu haya. Na sasa mimi nimetambua siri, machungu matamu yote ni ya Yehova. Mipango ya Mungu huwezi kuelewa pasipo uwepo wake Roho wa Mungu. Na sasa mimi nimetambua siri, machungu matamu yote ni ya Yehova. Mipango ya Mungu huwezi kuelewa pasipo uwepo wake Roho wa Mungu. Nami nashukuru kwa yote nayapitia, yawe matamu machungu, Baba mimi nakushukuru, nami nashukuru kwa yote nayapitia, yawe matamu machungu, Baba mimi nakushukuru. Hakuahidi kwamba njia itakuwa nyofu, hakuahidi kwamba sitalia, hakuahidi vita vitakuwa salama, lakini amekwisha pita njia. Machozi yangu amekwisha yavuta, vita kuwa ameshinda, ameketi enzini, pamoja naye tatawala. Machozi yangu amekwisha yavuta, vita kuwa ameshinda, ameketi enzini, pamoja naye tatawala. Na sasa mimi nimetambua siri, machungu Matamu yote ni ya Yehova. Mipango ya Mungu huwezi kuelewa pasipo uwepo wake Roho wa Mungu. Na sasa mimi nimetambua siri, machungu matamu yote ni ya Yehova. Mipango ya Mungu huwezi kuelewa pasipo uwepo wake Roho wa Mungu. Nami nashukuru kwa yote nayapitia, yawe matamu machungu, Baba mimi nakushukuru, nami nashukuru kwa yote nayapitia, yawe matamu machungu, Baba mimi nakushukuru. Nami nashukuru kwa yote nayapitia, yawe matamu machungu, Baba mimi nakushukuru, nami nashukuru kwa yote nayapitia, yawe matamu machungu, Baba mimi nakushukuru, nami nashukuru kwa yote nayapitia, yawe matamu machungu, Baba mimi nakushukuru.
Hujambo, nazidi kuwakaribisha tena katika mikutano hii ya Kungaliko Tumaini. Watazamaji wapendwa na wasikilizaji, siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu atazungumza nasi kupitia mtumishi wake Mchungaji Mwakalonge. Tunawakaribisha sana. Naomba tuweze kufanya maombi ili mtumishi wa Bwana aweze kunena nasi. Mtakatifu Mungu uishiye mbinguni, jina lako liweze kupewa sifa. Asanti kwa ajili ya siku ya leo na asanti kwa ajili ya siku ambazo zimepita na ukatupa tumaini kupitia mtumishi wako. Tumaini hili Mungu tunaliomba kila siku kwa familia zetu, kwa vizazi vyote na hata kwa mhubiri mwenyewe. Na kuomba Mungu katika msururu wa mazungumzo haya, tumaini lako liweze kuishi ndani yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe sana na karibu tena katika mwendelezo wa masomo ya neno la Mungu yanayotangaza habari njema ya wokovu unaoletwa na Yesu Kristo. Mbiu hii inatangazwa kila kona ya dunia. Yesu huokoa, ni Mwokozi. Uweza wake wa kuokoa haupungui hata siku moja. Ameokoa, anaokoa na ataendelea kuokoa. Na nguvu zake za kuokoa zinatupa uthabiti na uhakika ya kwamba tumaini bado lingalipo. Kama kuna kukata tamaa, kama kuna kuchoka, kama kuna kuzimia roho, leo hii tumepewa mbiu ya kwamba tumaini lingalipo. Tusikate tamaa. Katika ulimwengu wa dhiki, katika ulimwengu wa magonjwa, katika ulimwengu wa vilio, ulimwengu wa kuporomoka kwa maadili, bado lipo tumaini. Kila unapodhani umefika mwisho, huoni njia tena. Kila unapoona mbele yako giza nene, Na hujui hatua gani nyingine inafuata. Huwezi kurudi nyuma, huwezi kwenda mbele, huwezi kwenda kushoto, huwezi kwenda kulia, huwezi kwenda juu, huwezi kwenda chini. Mbiu inatangazwa leo kuwa tumaini lingalipo, usikate tamaa. Asante sana kwa kuchagua kuja kusikiliza neno la Mungu. Bwana ana neno kwa ajili yako mpendwa, na uamuzi uliofanya ni moja ya maamuzi ya busara kabisa ambayo umewahi kuyafanya. Kunyamaza, kutulia, kutoa muda huu uweze kulisikiliza neno la uzima, neno lenye nguvu, neno lenye uhai. Bwana ana neno kwa ajili yako leo. Na kabla hatujaingia katika somo la leo, ninakualika tuinamishe vichwa vyetu, tufumbe macho, tualike uwepo wa Roho Mtakatifu. Baba Mungu mwenye uweza, muumbaji wa mbingu na nchi, mfalume wa wafalume, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, uliye chanzo na bubujiko la matumaini yetu, tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Tunaomba utupokee, tumekuja kuketi miguuni pako. Tunaomba unene nasi, tunatamani kusikia sauti yako leo. Kama ulivyonena nasi siku zilizopita, tunaomba unene nasi leo pia. Mbariki mtazamaji anayetazama kipindi hiki, mbariki msikilizaji anayesikiliza kipindi hiki, abarikiwe yeye na jamaa yake, jifunue kwake, jifunue kwetu sote katika jina la Yesu, amen. Moja ya mambo ya kufikirisha sana hapa duniani ni jinsi watu wanavyohusiana na kamera. Kamera. Kamera ni kifaa cha pekee sana. Nilitumia muda kutafakari kidogo juu ya kamera. Miaka michache iliyopita, wale wapiga picha walikuwa wanapatikana kwenye studio. Unaenda ndipo unapoenda kupigiwa picha. Sasa hivi wako kila mahali. Miaka michache iliyopita mpiga picha alikuwa akipita kwenye kijiji, basi anachukua oda za wote wanaotaka kupigwa picha, anaenda nazo huko mjini, atoe ule mkanda usafishwe, ndio picha zirudi. Kama imetoka vizuri sawa, kama ni vibaya wanakuambia bahati mbaya, na hapo ni mwezi mmoja umekaa kusubiri, unatakiwa upige tena ile picha. Kamera ni kitu cha pekee sana. Watu wanahusiana na kamera kwa namna ya pekee mno. Mtu akijua ya kwamba kuna mtu anampiga picha, mtu akijua ya kwamba kuna mtu amelenga kamera upande wake anampiga picha au anachukua video, hasa katika kizazi hiki tulichonacho ambacho kamera ziko kila mahali. Naambiwa kuna kamera ziko kwenye kakalamu kadogo, kuna kamera ziko kwenye simu za mkononi, kuna kamera karibu vifaa vingi mno vina kamera. Wengine kamera ziko kwenye saa zao za mkononi. Kamera, mtu akihisi kwamba unampiga picha au unamrekodi video na akakugundua, huwa anabadilika jinsi alivyokaa, anajiweka vizuri. Je, umewahi kuwa kwenye kumbi za mikutano ambazo wale wataalamu wa kamera wanapoelekeza kamera upande fulani, kuna screen kubwa ambayo pale eneo analolichukua ile picha inaonekana kule, na mmoja waliokaa kwenye eneo hilo akitupa jicho anajigundua kwamba kamera imemuelekea yeye. Kama alikuwa amenuna anatabasamu, kama alikuwa amesinzia anaamka, kama alikuwa amekaa kiupande anakaa vizuri. Kamera zina tabia ya kuwafanya watu wabadilishe mkao, wabadilishe muonekano, kwa sababu kwa asili watu wanapenda kupendeza. Kwa hiyo mwingine akikugundua umemwekea kamera, basi anakupa tabasamu, mwingine sijui anakuwekea kidole vile, sijui mwingine anakuwekea vidole hivi, basi kila mmoja anafanya hivyo ili atokee vizuri kwenye hiyo picha unayoichukua. Kamera ni kitu kinachotafakarisha sana. Ukiingia kwenye jengo la serikali, Au ukiingia kwenye jengo la huduma kwa umma na jamii, alafu ukaambiwa ndani humu zimo kamera, wanasema CCTV kamera zinaangalia, zinakumulika mahali fulani. Watu huenenda kwa uangalifu. Wenye tabia mbaya ya kutoa rushwa wanaogopa, maana kuna kamera mahali fulani inamwangalia. Wenye tabia mbaya ya kupokea rushwa wanaogopa, maana kuna kamera mahali fulani inawaangalia. Watu hujiheshimu sana mbele ya kamera. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ya kwamba haya wanayoyafanya sasa hivi watakutana nayo kesho. Wanajua ya kwamba hii picha ambayo inachukuliwa sasa hivi itaenda kuonwa mahali pengine na wataonekana, na hawataki kuonekana vibaya, kwa hivyo wanajiheshimu. Kamera inawafanya watu wakae vizuri, maana hawataki kuaibika. Hakuna anayetaka kuaibika, watu hawataki kuaibika, na kwa vile hataki kuaibika, anaona akae vizuri, arekebishe matendo yake, arekebishe mkao wake, arekebishe muonekano wake wa sura, arekebishe koti lake, arekebishe sketi yake, arekebishe hata alivyokaa, maana anajua kinachochukuliwa sasa atakutana nacho kesho. Hili ni somo la hukumu. Mpendwa, neno la Bwana leo lina ujumbe mzuri mtamu. Na uzuri wa ujumbe huu unaweza ukawa pia mchungu kwa wengine, lakini neno linasema kila tendo ninalolifanya leo eti nitakutana nalo. Ndivyo anavyosema mwandishi wa kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 hadi 14. Mhubiri sura ya 12, na kualika tusome pamoja mstari ule wa 13 na wa 14. Na neno la Mungu linasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Anayoisema sasa ndiyo jumla ya maneno yale, hakuna lililobaki, yote mmeshasikia, lakini jumla yake ni hii: mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Lakini sikiliza mstari wa 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya, litaletwa hukumuni. Hukumuni. Neno hukumu nalo linatisha. Kumbe kuna hukumu. Oh, Mtume Paulo akiongea na watu wa kule Athens analisema hili kwa moja kwa moja zaidi katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31. Mtume Paulo analisema hili jambo kwa moja kwa moja zaidi kwamba kumbe eti kuna hukumu. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki. Eti Mungu ameweka siku, iko tarehe imewekwa kabisa kabisa. Sio kitu kitakachotokea kwa bahati mbaya au kwa ajali. Ameweka, iko kwenye ratiba yake. Ratiba yake ameweka siku atakayohukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Ameweka siku. Ni nani watakaohukumiwa kwenye hii siku? Mtume Paulo tena anasema katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10, anasema tena moja kwa moja, moja kwa moja ya kwamba Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 moja kwa moja anasema tena, kwa maana imetupasa sisi sote. Oh, haichagui. Imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, yawe ni mema au ni mabaya. Imetupasa sisi sote. Kwa hiyo si swala la wema tu watakaoenda, sio swala la wabaya tu watakaloenda hukumuni, eti imetupasa sisi sote. Na Sulemani analisema tena kwa ukaribu zaidi katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 17, ni nani hao watakao kwenda? Mhubiri 3 mstari wa 17 anasema kwa karibu zaidi. Mhubiri 3:17 analisema kwa karibu zaidi, ni nani hao ambao wataenda kwenye hukumu? Nikasema moyoni mwangu. Hii ni Mhubiri 3:17. Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Wenye haki na wasio haki. Mara nyingi watu wakisikia neno hukumu huwa tunawaza tu habari ya watu wabaya. Mtu akifanya kitu kibaya, wewe bwana, angalia, Mungu atakuhukumu. Lakini neno linasema sio wabaya tu, hata wema nao watakwenda mahakamani, mahakama ya Mungu. Usiogope kwenda mahakamani. Mahakamani ni mahali pa wote. Ukweli ni kwamba namna tunavyoingia mahakamani, huwezi kujua nani hatatoka. Namna tunavyoingia, wote tunaingia tumevaa suti, tunapendeza, tunaongea, tunatabasamu. Shida ni namna unavyotoka. Je, ukitoka utatoka huna hatia au utatoka unayo hatia? Lakini kuingia, wote tunaingia hukumuni, wote tunaingia. Na ni kutokea humo ndani ya chumba cha hukumu ndipo itakaposemwa kwamba huyu hana hatia, huyu anayo hatia, huyu anastahili adhabu, huyu hastahili adhabu. Ni pale, lakini wote tunaenda hukumuni. Kwa hiyo mpendwa, kuna kamera. Ipo kamera. Kumbe kuna kamera. Kuna kamera ambayo inachukua video. Kuna kamera ambayo inatupiga picha. Kuna kamera ipo kwa wanaotenda mambo mema. Hii ni habari njema. Kwa kuwa tumejua leo kuna kamera, wale wema ni wakati wa kutabasamu, ni wakati wa kuweka mapozi kwa ajili ya kamera. Yes, kuna watu wanajua kuweka vizuri mapozi ya kamera. Anaweka mkono pale, maana anajua ni kumbukumbu nzuri. Ananyanyua mguu kwa sababu anajua ni kumbukumbu nzuri. Sijui anagonga mkono na mwenzake, maana anajua ni kumbukumbu nzuri. Kumbukumbu nzuri. Kuna kamera. Kamera ipo inachukua kumbukumbu zetu, na ni habari njema kwa watenda mema. Watenda mema, tusichoke kutenda mema. Kuna kamera inachukua. Usichoke. Usichoke kuhudumia wenye shida. Usichoke kufariji wenye huzuni. Usichoke kubariki watu. Usichoke kutenda mema. Watenda mema, ujumbe huu ni ujumbe mzuri kwetu. Kazi njema mnazozifanya si bure. Watenda mema, kazi njema mnazofanya si bure, hata kama wanaokuzunguka hawakusifu, hata kama unaowatendea mema hawakushukuru. Tunaishi katika ulimwengu usio na shukurani. Habari njema leo ni kwamba kuna kamera. Hata kama hawakuambia asante, hata kama hawakutaji kwenye orodha ya watu waliotenda mazuri, Ipo kamera CCTV ya mbinguni isiyokosea, inachukua kila neno, kila tendo, kila tabasamu, kila pozi unaloliweka. Neno linachukua, kamera inachukua. Na ninakutia moyo, weka mapozi matakatifu, weka mapozi matakatifu, mapozi mazuri ambayo utajivunia pembeni kuyaona. Weka mdomo wako vizuri, weka sura yako vizuri, weka tabasamu yako vizuri, kwa sababu kuna kamera huioni, lakini ipo, inachukua kila neno, kila tendo, na siku moja tutakutana nayo. Ipo kamera kwa watenda mabaya. Hii nayo ni habari njema. Tuache uovu. Ukinikuta, nikitaka unipige picha nitoke vizuri, nikikugundua kwamba unanipiga picha na mimi nilikuwa sijui, nikikugundua huyu mtu sasa anachukua video yangu, kama nilikuwa nakula mua ninaacha. Maana moja ya sifa za mua ni kuharibu sura ya anayekula, hasa ule ambao unamenya mwenyewe, unaharibu sura. Kwa hiyo nikikugundua unataka kunichukua, naacha mua huo, nitakuja kuchukua ukishapiga picha, maana ninataka itoke vizuri. Watenda ovu ambao sura ni mbaya sura zetu ni mbaya, tuache. Midomo yetu imejaa matusi, tuache. Kamera ina rekodi, kamera inachukua. Tuanze kutenda mema, tuanze kufanya mambo ambayo tutajivunia kukutana nayo siku zijazo. Kamera za hapa duniani huwa zinajaa. Utasikia hii bwana ina GB 3, ina GB 5, sijui ina GB 100, sijui ina terabyte siku hizi. Inatunza makumbukumbu, lakini huwa zinajaa. Na ikijaa huwa wanatoa zile picha, wanaenda kuzitunza kwenye kifaa kingine kikubwa kinachoweza kuzitunza hizo kwa muda mrefu. Kamera ya mbinguni nayo huwa inaficha zile picha na video mahali fulani. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 12, picha hizi zikipigwa, video hizi zikichukuliwa, zinatunzwa wapi? Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 12, tusome pamoja. Ufunuo 20 mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu vile kulingana na matendo yao. Okay, hard disk ambayo inatunza video hizi na picha hizi, lugha ya mbinguni inaiita vitabu, kwamba yaliandikwa, na hayo ndiyo yatakayoamua mustakabali wangu, hatima yangu. Litaletwa faili, halafu litaonyeshwa matendo yangu, nilivyokuwa mwema, nilivyokuwa mwaminifu, nilivyokuwa mpole, nilivyokuwa nasaidia watu, nilivyofanya yote. Italeta na ushahidi wake wote. Kitabu kitafunguliwa kuonyesha nilivyokuwa na hasira, nilivyokuwa na matusi, nilivyokuwa mwizi, nilivyokuwa mpiganaji. Kamera inachukua na huwezi kujificha. Huwezi kujificha hata kama umeyafanya ndani ya nyumba iliyo na milango mingi na makufuri. Kamera hii ya mbinguni inapita, inaingia ndani.
Siku moja niendesha gari kwenye nchi fulani na nikapita mahali, kwa bahati mbaya sikuwa mwangalifu, nikapitiliza kile kiwango cha mwendo kasi kinachoruhusiwa kwenye eneo hilo. Ilikuwa ni jioni, nikahisi mwanga mkubwa umenimulika kwa nyuma, mwanga mkubwa wapo. Nikajiuliza, mbona hakuna dalili ya mvua? Radi imetoka wapi? Mbona sioni mawingu? Radi imetoka wapi? Nikaondoka, nikasema basi bwana, inawezekana tu imetokea mahali, na wala sikuliwaza hilo tukio, nikaondoka. Baada ya wiki mbili, barua ikadondoshwa mlangoni mwa nyumba niliyokuwa naishi. Na barua hii imeandikwa kwa uangalifu sana bila kukosea. Imenitaja jina langu vizuri na ikaniambia tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani, dakika fulani, sekunde fulani, ulipita eneo fulani ambalo lilitakiwa uendeshe kwa mwendo kasi huu, lakini wewe uliendesha kwa mwendo kasi huu. Sasa tuambie, je, ulikuwa ni wewe au kuna mtu ulimpa gari lako aendeshe? Na kama unahitaji ushahidi, tuko tayari kukupa picha tuliyoipiga. Kasema hata kama moyo unatetemeka, nimekamatwa. Maelezo haya hayawezekani yakatungwa na mtu kirahisi. Haya maelezo, wiki mbili zimepita na kweli nakumbuka niliona kitu kama radi. Sikumbuki ilikuwa ni sekunde gani na dakika gani, lakini hakika ilikuwa ni kipindi hicho cha masaa hayo ya hiyo siku. Nikawaandikia ni mimi. Kilichofuata ilikuwa ni kuhukumiwa sawa sawa na tendo nililolifanya. Kamera haikosei, ikichukua imechukua na rekodi zake zinatunzwa, siku zitakapohitajika wanazitoa kukuonyesha, je, hii picha ni wewe? Nilijisikia aibu kwamba kamera ile imenipiga picha na imenionyesha vizuri kabisa. Sikutaka kuiona ile picha na nikawaomba, hamna haja, nimekubali yaishe kabisa, nyie nipeni adhabu. Nikapewa adhabu niliyostahili kupewa. Kuna vitabu. Vitabu hivi vinatunza kumbukumbu, na hii kumbukumbu ndio inayotumika kwenye hukumu. Kwa waliotenda mema wanapata zawadi, kwa waliotenda mabaya wanapata adhabu yao. Kuna vitabu, na neno la Mungu limetumia lugha hii kwa sababu naamini wakati Biblia inaandikwa kulikuwa hakuna external hard drive. Wakati Biblia inaandikwa kulikuwa hakuna ma hard disk. Wakati Biblia inaandikwa kulikuwa hakuna kompyuta. Huenda leo lugha hii ya vitabu ingesemwa ni disk. Kulikuwa na lidiski namba 1, lidiski namba 2, lidiski namba 3, lakini Biblia imetumia lugha ya vitabu. Na vitabu vitatu vimesemwa kwenye Biblia ambavyo vinarekodi mambo. Na ninarudia kusema hii ni habari njema. Hii ni habari njema sana kwa watenda mema, kwamba tusichoke kutenda mema, tusichoke kabisa, kwa sababu mema tunayoyatenda hayapotei. Hayapotei wapendwa, hayapotei. Waweza usipewe zawadi hapa duniani, lakini mbinguni umeandaliwa, kwenye kumbukumbu za mbinguni, kwenye hard disk la mbinguni, kwenye vitabu vya mbinguni, kila jema ulilolitenda limeandikwa. Na kwa watenda mabaya ni ujumbe nao waonyo, tuache kutenda mabaya, kwa sababu hata kama tumefanya kitu sirini, kamera la mbinguni lina nguvu kuliko lile la ile barabara lililonipiga mimi picha. Linaona mpaka matamanio, mpaka Misukumo. Wale waliona tu jinsi nilivyoendesha gari kupitisha mwendo kasi unaohitajika, lakini kamera ya mbinguni inaona mpaka sababu kwa nini ulipitisha mwendo huo. Inaona. Haisi tu kuona kitendo, inaona mpaka misukumo iliyokuwa ikinisukuma kulifanya tendo hilo. Na vitabu hivi vitatu tutavisoma kwa pamoja. Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha uzima, na tumesoma hapa Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12. Tumetoka kusoma tu sasa hivi ya kwamba nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Kuna kitabu mbinguni kinaitwa kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Kuna zaidi ya kitabu kimoja, lakini kuna kingine kinaitwa cha uzima. Yesu aliwahi kukisema hiki kitabu katika Luka sura ya 10 mstari ule wa 20. Yesu aliwahi kukisema hiki kitabu alipokuwa akifundisha hapa duniani katika Luka, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 20. Yesu alisema nini kuhusu kitabu hiki? Luka, ilikuwa kwenye Mathayo, Luka sura ya 10, na kualika tusome mstari ule wa 20. Na neno linasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yameandikwa mbinguni. Msifurahi tu kwa vile mnafanya miujiza, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Siri ya kitabu cha uzima ni kitabu ambacho kimeweka kumbukumbu ya wafuasi waaminifu wa Mungu. Majina yanaandikwa kwenye kitabu cha wafuasi waaminifu wa Mungu. Mtume Paulo kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3 naye amesema, kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3 naye ameandika kuhusu kitabu hiki cha uzima. Na tusome pamoja Wafilipi 4 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Kuna kitabu cha watendakazi hodari waaminifu wa Mungu, na hao habari zao zinakutwa kwenye kitabu cha uzima. Wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hata sasa ukiomba kimoyomoyo na kumwambia Yesu, ninakuamini, ninakupokea, ninakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na watakaookolewa, Danieli sura ya 12. Nani watakaookolewa? Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza unasema ni sifa gani za watu watakaookolewa? Na tusome kwa pamoja Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza, watakaookolewa ni kina nani? Wakati huo Mikaeli Atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwepo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa. Ni kina nani hao? Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Ni tamaa nzuri ambayo unapenda uwe nayo, kuhakikisha na kuona jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nikiandikwa leo jina langu kwenye kitabu cha uzima, je, jina hilo linadumu milele na milele? Musa alilielewa hili somo. Musa alilielewa hili somo. Musa akasema maneno yafuatayo. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 32. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 32 na ule wa 33. Tusome kwa pamoja. Kutoka 32 mstari wa 32 na 33. Neno la Mungu linasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichokiandika. Musa anasema wasamehe wana wa Israeli. Usipowasamehe, anaongea na Mungu wa mbinguni, niondoe jina langu kwenye kitabu. Lakini sikiliza jibu la Mungu, mstari wa 33. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kumbe nikiandikwa kwenye kitabu, sina garantii kwamba jina litakuwepo hapo milele. Nikimwacha Yesu, nikamkana, nikamkataa, nikaamua kuishi dhambini, jina langu litaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo nina maombi mawili. Ombi la kwanza, jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Lakini ombi la pili, jina langu lidumu, liendelee kuwepo, lisifutwe, lisiondoke, niendelee kubaki kwenye kitabu cha uzima. Kamera za mbinguni zinapochukua matendo yangu, yafae kuwekwa kwenye hiki kitabu ambacho kinakusanya matendo ya haki ya watakatifu. Ukikubali leo kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nikikubali leo Yesu awe Mwokozi wa maisha yangu, nikikubali leo kuyatoa maisha yangu kwenye utumishi wake, jina langu litaandikwa, na nikidumu katika utumishi huo halitaondolewa, litabaki kwenye kitabu cha uzima. Lakini kuna kitabu kingine. Kuna kitabu kingine. Malaki sura ya 3 mstari wa 16. Kuna kitabu kingine. Hiki nacho ni kitabu. Malaki sura ya 3 mstari wa 16. Tusome kwa pamoja. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana, ili kulitafakari jina lake.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa cha uzima ambacho kina majina, lakini kuna kitabu kingine kinaitwa cha ukumbusho. Hicho kina kumbukumbu ya matendo yote yaliyotendwa. Anaendelea mstari wa 17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile nifanyalo, naam watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Mstari wa 18 ni wa muhimu sana. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Tofauti itakuwepo. Kwa nini? Kuna kitabu cha ukumbusho, kuna kitabu cha kumbukumbu. Leo tofauti inaweza isiwepo, wote tukatembea, wenye waovu wakaonekana kufanikiwa kuliko watakatifu, waovu wakaonekana kuishi maisha mazuri kuliko watakatifu, waovu wakaonekana kupendwa kuliko watakatifu. Yawezekana leo waovu wakaonekana ni bora kuliko watakatifu. Lakini Malaki sura ya 3 inasema kumbukumbu itaandikwa, na kutokana na hiyo kumbukumbu itakuja kuwekwa wazi sana tofauti kati ya waliomcha Bwana na wasiomcha Bwana. Watendao mema msichoke, wabeba nuru msikate tamaa. Kumbukumbu inaandikwa. Usikate tamaa, usiseme mbona mimi nasalimia tu, wao hawanisalimii. Kila salamu yako inaandikwa. Mbona mimi tu ndio nasamehe, mimi sisamehewi? Kumbukumbu yako inaandikwa. Mbona mimi tu ndio ninatoa msaada, mimi sisaidiwi? Kumbukumbu yako inaandikwa. Mbona mimi tu ndio ninaonewa, wengine hawaonewi? Kumbukumbu yako inaandikwa. Na soon and very soon tofauti itaonekana kati ya wacha Mungu na wasiomcha Mungu. Muda si mrefu tofauti itaonekana. Usichoke. Lakini kitabu cha tatu na cha mwisho, kitabu cha tatu na cha mwisho tumekisoma katika Mhubiri ile ya 12 mstari wa 14. Na ninataka tuisome tena, kitabu namba 3. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema, jema tumeshaona ni kitabu cha uzima, au likiwa baya, kitabu cha mauti. Wale wote wenye matendo mabaya majina yao yako kwenye kitabu cha mauti. Hapa kuna kitabu cha uzima. Nini kiko ndani ya kitabu cha uzima? Majina ya watakatifu wa Bwana. Hapa kuna kitabu cha kumbukumbu. Nini iko kwenye kumbukumbu? Matendo yote ya wanadamu. Hapa kuna kitabu cha mauti. Nini kipo kwenye kitabu cha mauti? Majina ya wote waliokataa zawadi ya wokovu. Wengine ni wale waliokuwa kwenye kitabu cha uzima, majina yao yakahamishwa kwenda kwenye kitabu cha mauti. Wapendwa, kuna kamera mbinguni ambayo inachukua kumbukumbu, na siku moja hizi rekodi zitatumiwa. Hizo rekodi zitatumiwa lini? Ufunuo sura ya 14. Tayari zimeandikwa. Sasa ni lini zitaenda kuchukuliwa ili zifanye kazi yake? Ufunuo 14, tusome mstari wa 6. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele Awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Saa ya hukumu imekuja. Neno halisemi itakuja, neno linasema imekuja, na hukumu imekuja. Hukumu imekuja, hukumu imekuja, ni sasa. Saa ya hukumu imekuja. Hukumu hii imegawanyika katika pande mbili. Hukumu inayoendelea sasa tunavyoongea, unaposikiliza, hukumu inayoendelea sasa, unaposikiliza ninapoongea, hukumu iliyoko sasa ni kuamua nani aokolewe na nani asiokolewe. Ni hukumu ya kupitia video, ni hukumu ya kupitia zile picha zilizopigwa na zinawekwa na kuamua nani majina yabaki kwenye kitabu cha uzima. Kazi imeanza kwa waliokufa, Adam na wote waliolala. Nani? Maana mafaili yao yamefungwa tayari. Nani abaki kwenye kitabu cha uzima? Nani abaki kwenye kitabu cha mauti kulingana na kumbukumbu zilizoandikwa? Lakini wapendwa, siku itakuja ya adhabu. Siku itakuja ya adhabu, hukumu ya adhabu, katika Ufunuo ambayo tumekwisha kuisoma, lakini nitaisoma tena. Ufunuo ile ya 10 ya sura ya 20 mstari ule wa 14, na Ufunuo sura ya 20 mstari wa 14. Ufunuo 20 mstari wa 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Sikiliza mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Wapendwa, ipo siri moja tu ya kushinda hukumu hii, na hiyo siri ni kufanya urafiki na hakimu ambaye ni Mungu wa mbinguni na kumkubali Yesu awe mtetezi wetu. Hakuna anayeweza kusimama kwenye hukumu peke yake. Tunahitaji msaada wake. Yeye ndiye mwombezi wetu. Na alisema kwenye Mathayo 10, nitasoma hili fungu la mwisho siku ya leo. Alisema kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 32 na 33. Mathayo 10:32 na 33. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Yesu yuko tayari kusimama kwa niaba yako na kwa niaba yangu. Mpokee leo. Mkubali awe mwokozi wa maisha yako. Mkubali awe mtetezi wako. Hapendi kulazimisha. Hapendi, hawezi kukulazimisha. Hawezi kabisa. Kanuni yake haimruhusu alazimishe. Ananyosha leo mikono na kuomba, mwanangu, mimi bado ni mwokozi. Umesikia mbiu ninaokoa. Haidhuru uko na hali gani, kungaliko tumaini. Niko tayari kukutetea, niko tayari kukusimamia. Nipokee na unikubali niwe mwokozi wako, niwe mtetezi wako. Hata kama rekodi zetu ni chafu kiasi gani, yeye ana uwezo, ana uwezo wa kutusaidia zikasafishika. Ana uwezo wa kunisaidia, ana uwezo wa kukusaidia. Anachonisubiri nifanye ni kuomba ombi fupi tu jioni ya leo, kwamba Yesu, nimekukubali, kwamba Yesu, ninajitoa upya tena kwako leo. Kila siku Usiseme nilijitoa mwaka jana au mwezi uliopita. Jitoe tena leo. Tujitoe kwake kila siku. Kama ni ombi lako kujitoa kwake leo pia, mahali ulipo, inamisha kichwa chako, fumba macho yako, na kwa imani tuongee na Mungu wetu. Baba, asante. Tumesikia sauti yako. Tumesikia kuna siku hukumu itapangwa na itaendeshwa mbinguni, na leo umetufundisha tayari imekuja. Na siku moja yale yanayoamuliwa na hukumu inayoendelea sasa yatatekelezwa. Tunaomba majina yetu wote tuliokujikusanya kusikiliza neno hili yaandikwe kwenye kitabu cha uzima na yabakie humo, ili utakapokuja pasiwepo nasi tunaosikia ujumbe huu ambaye jina lake litakosekana. Asante Baba kwa kuwa umekubali kuwa mwombezi wetu. Tumekuchagua wewe, tumekukubali. Usituache tusimame hukumuni peke yetu, tutashindwa. Tunaomba ututetee. Asante kwa kutusikia. Asante kwa kuturuhusu kuwepo kwenye mkutano wa leo. Turudishe tena kwenye somo la kesho katika jina la Yesu. Amen. Pendwa, asante kwa kuungana nasi leo. Tumefurahi kuwa nawe. Usikose kesho, na ukija mkaribishe rafiki yako, mkaribishe jirani yako. Kuna mibaraka mingi Bwana ametuandalia, hupaswi kukosa. Bwana akubariki. Tuonane tena kesho. Amen.
Kutoka hapa tulipo, tungependa kukuambia ni tamati sasa mwa kipindi chetu. Tutakuwa tunagawanyika na kufumkana kutoka hapa, lakini ni tumaini ya kwamba wewe na marafiki wako pamoja na jamii tutapatana tena hapo kesho. Saa ngapi? Saa 12 hadi saa 2 jioni kama tulivyofanya leo, jana na siku chache ambazo zimepita. Ni ombi letu ya kwamba utaendelea kujiunga nasi, tutaendelea kubarikiwa pamoja. Na mambo hayo yanapoendelea, nena na Mungu moyoni mwako. Kesho, mafundisho ya kesho, ebu yapate kibali katika maisha yangu. Mwambie hivyo na atakuandaa, kwa sababu mafundisho haya yote ya watoto, ya jamii au ya familia, na neno hili la Injili linaletwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na hivyo tuweze kujiandaa. Na hivyo kutoka hapa mimi pamoja na mnenaji wangu wa ishara ndugu yetu Omosh tunawaambia nini? Kwa heri.